Naam, leo tarehe 20 mwezi wa Oktoba mwaka 2022 ni siku muhimu sana kwa Wakenya, haswa katika kusherehekea siku ya mashujaa. Lakini Wakenya wengi tu, nikiwemo mmoja wao, haswa tunajiuliza kwamba shujaa ni nani? Sijui iwapo umejiuliza swali la sampuli hii. Je, shujaa ni yule daktari anayeamka kila asubuhi kwenda hospitalini? Afikapo kule hospitalini ni kuketi kwenye kiti na kubonyabonya na kupigia wenzake wanaofanya nao biashara kuwauliza jinsi biashara inavyoendelea na kufungua maduka mengi tu ya kuuza dawa? Je, shujaa ni huyu askari aendapo barabarani haswa badala ya kukagua magari na kuhakikisha kwamba magari ya uchukuzi haswa yanabeba watu maabiria nambari inayotosha na haswa kurekebisha makosa ya hapa na pale, ama ni yule anayepewa shilingi 50 na kuacha magari ambayo yamejaa na kusababisha ajali na vifo vya watu wengi, kama hivi majuzi gari almaarufu Party on the Wheel. Je, shujaa ni yule mwalimu anayeamka kila asubuhi kukimbia kwenda darasani kufundisha akiwa na nia tu haswa ya kupata a good mean score, ama ni yule mwalimu wa sampuli gani? Je, shujaa ni yule mkulima anayeamka hasa kwa minajili ya kutafuta chakula tu, kupanda tu chakula cha kulisha familia yake pekee, ama ni nani? Mimi nina mawazo tofauti. Labda pia kuuliza, je, shujaa ni yule mwanariadha ambaye yeye huamka kila asubuhi na kufanya mazoezi kwa bidii, kukimbia kila wakati, kujiandaa angaa anapoenda nje kule ashinde nishani au ajishindie katika mbio zile? Je, shujaa ni huyu mwana masumbwi ambaye huamka kila saa 11 asubuhi na kubeba vyuma kutoka asubuhi hadi jioni ili misuli itokee tinginya vizuri, ili atakapoenda kwenye mashindano aweze kubeba chuma na ashinde? Kwangu mtazamo ni tofauti. Mie nadhania shujaa ni yule anayefanya mambo kwa minajili ya kunufaisha watu wengine, si yeye tu. Anapofanya shughuli zile, anajinufaisha yeye na familia yake, lakini kuna wengi zaidi sana ambao haswa pia hufaidika kutokana na juhudi zake. Kwa mfano, iwapo wewe ni mwanariadha, una ujuzi, unajua mbinu za kutumia ili ushinde au ili ufuzu. Je, umechukua fursa ya kuchukua vijana wadogo wadogo ambao haswa wana nia, wana lengo la kufikia mahala ulipofika, ili uwape mawaidha, uwaelekeze na uwakanye dhidi ya kutumia dawa za kulevya ambazo haswa hivi juzi Wakenya kadhaa wameshukiwa kuwa kutumia dawa hizo na kutolewa katika orodha ya watu wanaostahili kushiriki katika mchezo hiyo? Je, wewe ni mwalimu? Yafaa uwe mwalimu ule wa kuingia darasani na kuangalia mienendo ya watoto, kuwatunza, kuwaelekeza na kuwapa motisha ili watakapo nao pia kuwa watu wazima kama wewe, na walimu wawe walimu kama wewe, basi wawe ni kioo cha jamii. Natumai kwamba shujaa ni yule ambaye haswa ni kioo, ambaye haswa mwanga unapopiga kwake anaurejesha kama mwangwi kwa watu wengine ili nao wafaidike. Anapofaidika yeye, basi nao wengine wanafaidika. Tafadhali, tafadhali, naomba kwamba iwapo unataka kujiita shujaa, si lazima uwe unafanya yale mambo ya kujinufaisha wewe na familia yako tu. Tafakari zaidi. Ebu jaribu leo kwamba chochote ufanyacho kile kikufaidi wewe na kifaidi watu wengine, basi wewe ndio shujaa. Shukran sana, na najua kwamba sote tutafanya bidii ili tuwe shujaa wa Kenya yetu hii tunayoipenda na kuienzi. Asante.